الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يتجلى لطف الله بأهل الإيمان ورعايته لأهل الإحسان بالتخفيف عنهم وحفظهم من السوء وتجنيبهم ما حل بغيرهم، والتحلي بالصبر والرضا بقدر الله عند الشدائد، كما في صحيح مسلم من حديث أبي يحيى صهيب بن سنان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير، وليس ذاك لأحد إلا للمؤمن، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. Ndugu zangu Waislamu, unadhihiri upole wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wa iman, na namna gani Allah anavyowajali waja wake waliokuwa waumini kwa kuwapunguzia mateso mbalimbali ambayo wanayapata hapa duniani. Lakini Allah kudhihirisha kwamba anawapenda waumini, ni mwenye kuwakinga waumini kutokamana na yale yaliyowapata wasiokuwa wao. Na Allah ana tabia ya kuwapamba waumini kwa sifa ya subra na kuridhia qadar ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati waumini hawa wanapopatwa na shida na matatizo, wakawa ni wenye kuvumilia na kuridhia kile walichokipata katika qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo itaelekeza katika ibadat ambazo tadfa'u albala, baadhi ya ibada ambazo zinazuia maafa na zinazuia mabaya mtu kumpata, ima ya kidunia au mabaya na maafa ya akhira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikumbukwe kwamba waumini yoyote yanayowapata na kuwasibu hapa duniani ni mamoja, yawe ni mambo ya kheri au ni mambo ya shari, basi kwao wao waumini yote mambo hayo kwao yanakuwa ni mambo ya kheri. Na hivi ndivyo alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ni ajabu iliyoje jambo la mu'min, kwamba hakika mu'min mambo yake yote kwake yeye ni kheri, na hilo halipatikani kwa mtu yoyote zaidi ya mu'min. Mu'min ndiye mtu ambaye anapopatwa na matatizo anamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapopatwa na furaha anamshukuru Allah Kwa furaha iliyomjia katika maisha yake, na hiyo inakuwa ni kheri kwake. Na mu'min huyu anapopatwa na matatizo na mambo yenye kumsibu na kumdhiki na kumuumiza, anakuwa ni mwenye kusubiri. Kwa sababu ya subra yake hiyo inakuwa ni kheri kwake yeye. Walaula lutfu al-latif al-khabir lam tala'at al-qulub wahshatan wa faz'an wa khawfa, na lau si upole wa Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa habari, basi nyoyo zetu sisi zingelijawa na upweke, zingelipatwa na mfadhaiko, zingelipatwa na uoga na hofu iliyokuwa kubwa. Lakini Allah amejalia kwa waumini misiba inapita, na mwanadamu anafikia mahali kusahau kwamba alipatwa na msiba, anarejea katika hali yake na anaendelea na maisha yake. Hii yote ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala alipoifasiri aya ya Allah fi surati Yusuf, inna rabbi latifun lima yasha, Yusuf akisema kwamba hakika Mola mlezi wangu ni mpole kwa yule anayemtaka katika waja wake. Yaqulu As-Sa'di rahimahullah, yusilu birrahu wa ihsanahu ila al-'abd min haythu la yash'ur wa yusiluhu ila al-manazil ar-rafi'ah min umurin yakrahuha. Imam As-Sa'di yasema Allah ana kawaida ya kumfikishia mja wake wema pamoja na ihsani na upole wa hali ya juu. Huenda ukaishi wewe lakini maisha yako yote yakawa yamezungukwa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau si rahma ya Allah na huruma ya Allah kwako wewe, pengine kwa maadui uliokuwa nao na tabu unazopitia ungelikuwa ushangamia kitambo. Lakini ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye mpaka sasa amekufanya uwe hapo ulipo na ufike hapo ulipo. Allah ana kawaida ya kumfikishia mja wema katika maisha yake kwa namna asiyoijua na bila yeye mwenyewe kutarajia. Akawa mtu ana dhiki, anaona mbona mimi jambo langu fulani haliendi sawa, kumbe Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo mazuri amemwandalia, au kuna jambo baya amemuepushia, au kuna mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamuelekeza katika mambo hayo ayafanye ili afaulu mja huyu. Na Allah subhanahu ana kawaida ya kumpandisha mtu daraja kupitia yale mambo ambayo mtu anayachukia. Siku zote likiwa jambo ni lenye kukuchukiza wewe, jambo linakuchukiza, unapatwa na dhiki kuliendea, basi kupitia jambo hilo hilo Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakunyanyua daraja. Kuna mambo mengine katika kuyafanya kwake, pengine jambo hilo linamridhisha Allah, lakini linadogosha heshima yako kwa watu. Kwa sababu ya kulinda cheo chako wewe hutolifanya. Lakini ikiwa unatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa lile jambo ulifanye muda wa kuwa linamridhisha Allah jambo hilo. Hata kama ukilifanya mbele za watu utaonekana mtu duni, mtu hovyo, lakini muda wa kuwa jambo hilo linamridhisha Allah subhanahu, Allah atakupandisha daraja kupitia hilo hilo jambo ambalo wewe una uzito kuliendea. Hilo hilo ukiliendea, Allah azza wa jalla anakupandisha daraja, daraja za juu katika wale walio juu. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa rahma za Allah subhanahu kwetu sisi ni Allah kutujalia na kutuwekea ibada ambazo jaat an-nususu biha biannaha tadfa'u al-bala, ibada ambazo zimekuja dalili za kisheria kwamba ibada hizo ukizifanya zinakuzuia na kukukinga na matatizo ambayo yanakupata ulimwenguni na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo hayo ametufundisha mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Jambo la kwanza ibadallah, ambalo ni katika ibada zinazomuondoshea mtu matatizo na dhiki za kidunia na za kiakhira, mulazamatul istighfar, ni watu kulazimiana na kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada hii min alibadati alyasira dhatu at-ta'thirat al'azima fi daf'i albala'i, ni katika ibada nyepesi kabisa ambazo zina athari kubwa katika kuzuia maafa na mabalaa mtu kumpata. Katika ibada nyepesi kabisa ni mtu kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu kuleta istighfar. Hii ni ibada nyepesi mno, Lakini pamoja na uwepesi wake, ibada hii wengi inatushinda, na ibada hii athari yake ni kubwa mno, na kwamba hii ni yenye kuzuia maafa na matatizo. Kathratul istighfar, kukithirisha kumtaka msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Idh man dawama alayhi, kwa sababu yule mwenye kudumu kumuomba msamaha Mola wake, a'adhahu Allahu minash shurur, Allah anamuweka mbali mja huyu kutokamana na aina mbalimbali za shari. Wadafaa anhu albala, na Allah anamzuia mja huyu kutokamana na maafa. Wanaqami walmihan, Allah anamzuia mja wake huyu kutokamana na matatizo na mitihani mbalimbali ambayo ilikuwa impate, lakini haitompata mitihani hiyo kwa sababu ya kuleta istighfari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Allah Subhanahu katika suratu Nuh akielezea kisa cha Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, mtume huyu Nuh alayhi salam alipowazungumzisha watu wake akisema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili as-samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Kwamba mtakeni msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akawaambia istaghfiru rabbakum, takeni maghfira, takeni msamaha kutoka kwa Mola mlezi wenu, innahu kana ghaffara, kwani hakika Mola wenu ni mwingi wa kusamehe madhambi. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kinywa cha mtume huyu akabainisha fadhila na ubora na matunda ya mja kumtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yursili samaa alaykum midrara, mkimtaka msamaha Allah natija yake ni kwamba Allah atakuleteeni mvua zenye kunyesha mfululizo kutoka mbinguni. Mtapata mvua zinazonyesha mfululizo, na hii ni miongoni mwa sababu zinazopelekea pia mvua zisinyeshe katika miji yetu, zikawa hazijulikani huu ni msimu gani wala msimu gani, yanyesha tu wakati wowote. Ni kwa sababu ya madhambi tunayoyafanya na haturudi kwa Allah kwa kumtaka msamaha na kutubia na kurejea kwake jalla fi'ula. Lakini sio hivyo tu, mkileta msamaha, mkimuomba Mola wenu msamaha, wayumdidukum bi amwalin wa banin, Allah atakuongezeeni katika mali mlizokuwa nazo, mtapata ziada ya mali, mtapata ziada ya watoto nyinyi. Lakini Allah atakujalieni mito itakuwepo na maji yatakuwepo ya kutosha. Kwa nini watu wasilete istighfar wakati faida zote hizi zimekushawekwa wazi kabisa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na ndiyo maana Allah Subhanahu katika suratu Hud akaeleza kisa cha Nabii Nuh kama hivi, akiwaambia waja wake, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursili as-samaa alaykum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin, kwamba enyi watu wangu, mtakeni msamaha Mola mlezi wenu na mtubie kwake yeye na kurejea kwake. Mkifanya hivyo Allah atakuleteeni mvua zinazonyesha mfululizo, na Allah atakuzidishieni nguvu zaidi ya zile nguvu mlizokuwa nazo hivi sasa. Lakini sharti tu, wala tatawallaw mujrimin, na wala msiregee nyuma mkawa waovu, msigeuke mkawa watu wabaya. Mkiamua kuleta istighfari na msamaha, uombe msamaha na uache yale ambayo umeyaombea msamaha. Usiombe msamaha leo ukalia, alafu kesho uko pale pale umerejelea maasi yale yale, huku utakuwa ni kumcheza shere Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alipoitaja aya ya Allah subhanahu, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Makafiri waliipinga da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakafikia kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe Mtume, mwambie Mola wako, ikiwa hiki ambacho unatufundisha, huu Uislamu unaotuelekeza ni jambo la kweli litokalo kwa Allah, basi sisi uthibitisho tunataka mvua ya mawe inyeshe leo tuone.
Au tuletewe adhabu kali ambayo itatuumiza, ndio kweli tutaamini kwamba kweli kuna adhabu, kweli kuna Mungu huko juu ana uwezo wa kutuadhibu. Zaidi ya hapo zitakuwa propaganda zako tu hizo. Wanataka waletewe adhabu ili wathibitishiwe uwezo wa Allah. Angalia watu walipofikia, angalia ubaya wa watu walipofikia, kwa sababu tu ya kuambiwa kweli bana, acha ushirikina, acha kuabudu masanamu, acha jambo fulani, acha zina, acha pombe. Kwa sababu hiyo tu mtu anafikia kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma yake anamwambia Mtume sallam, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah subhanahu wa ta'ala si mwenye kuwaadhibu hao walioomba adhabu, hali ya kuwa wewe mtume uko pamoja nao. Muda wa kuwa wewe mtume upo, uwepo wako wewe mtume ni sababu ya hao kuondoshewa hiyo adhabu, wasiipate adhabu hiyo kwa sababu ya uwepo wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, na Allah pia hawezi kuwaadhibu hao hali ya kuwa wanaleta msamaha, wanaomba istighfari kutokamana na makosa yao walioyafanya. Ibn Taymiyyah asema adhabu ambayo amma al-adhabu al-madfu', ama adhabu ambayo imezuiliwa hapa, fahuwa ya'ummu al-adhabu as-samawi, hii inakusanya adhabu ya mbinguni, wa ya'ummu ma yakunu min al-ibad, na inakusanya yale matatizo yanayowapata waja. Na baadhi ya matatizo yanakupata wewe ni adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya yale maovu unayoyafanya. Wadhālika anna al-jami'a qad sammahu adhaban, na hilo ni kwa sababu Allah yote haya ameyaita ni adhabu, ima ukaadhibiwa mbinguni au upate dhiki hapa duniani. Zote hizi Allah amezileta kwamba ameziita kwamba ni adhabu. Kwa hivyo Allah hawezi kuleta adhabu kwa sababu ya uwepo wa mtume, lakini Allah hawezi kuleta adhabu mahali ambapo watu wanamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam As-Sa'di alipoitafsiri aya hii akasema, fahadha mani'un, kizuizi hiki cha istighfar ni kizuizi min alwuqu'i fi al'adhab, fahadha mani'un min wuqu'i al'adhab bihim, hiki ni kizuizi kutokamana na adhabu kuwapata wao, biman aqadat asbabuhu au ba'dama inaqadat asbabuhu, ba'dama inaqadat asbabuhu, baada ya kwamba sababu za wao kuadhibiwa zimeshathibiti. Wamemkufuru Allah, wamemkejeli mtume, wametaka waletewe adhabu, sababu za wao kuadhibiwa zipo, lakini kukatokea kizuizi katikati yao. Kizuizi gani hicho? Wahum yastaghfirun, hali ya kuwa wao bado wanaleta msamaha. Wapo waja wa Allah katika miji hawalali usiku, wanakesha wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakimtaka msamaha Allah jalla subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Islam, Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu asema, amanani, amani aina mbili, kana ala ahdi rasulillah, amani hizi zilikuwepo zama za mtume sallallahu alayhi wasallam. Rufi'a ahaduhuma wa baqiya al-akhar, moja iliondoshwa ikabaki nyingine. Yani zama za mtume kulikuwa kuwezi kuletwa gharqa wala adhabu ya kiujumla kwa sababu ya dhamana mbili ambazo zipo. Dhamana ya kwanza ni mtume sallallahu alayhi wasallam, uwepo wake ilikuwa ni sababu ya wao wasiadhibiwe, na kizuizi hiki kishaondoka, kimebaki kizuizi kimoja. Kizuizi hiki kitakapoondoka, watu watakapoacha kuleta msamaha, watu watakapoacha istighfar, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu waja hawa kwa adhabu mbalimbali za kidunia na za kiakhira, kwa sababu ya wao kuacha jambo la istighfar. Sababu kizuizi cha kwanza ni mtume na amekufa, kizuizi cha pili ni istighfar, ili msiadhibiwe nyinyi, endeleeni kumtaka msamaha Mola wenu subhanahu. Kizuizi hiki kikiondoka, watu wanaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma aeleza kwamba man lazima al-istighfar, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yeyote mwenye kulazimiana na kutaka msamaha, ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, Allah atamjalia njia ya kutokea kila anapopatwa na dhiki. Wa min kulli hammin faraja, na Allah atamjalia apate faraja kila anapokuwa na huzuni. Warazaqahu min haythu la yahtasib, na Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku yule mwenye kulazimiana na msamaha riziki ambayo yeye mwenyewe haitarajii. Hadithi hii rawahu Abu Daud wa Ibn Majah والإمام أحمد في المسند والطبراني في المعجم الأوسط. Na katika hadithi ya Fadala ibn Ubaid radhiyallahu anhu, hadithi ya Fadala ibn Ubaid radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, al-abdu, mja wa Allah, aminun min adhabillah, amesalimika kutokamana na kuipata adhabu ya Allah. Mastaghfara Allah, muda wa kuwa mja huyu anamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuendeleeni kumtaka msamaha Allah jalla fi ula, ili tuzuiliwe adhabu itokayo kwa Allah jalla fi ula. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، ثم الصلاة والسلام على نبي الله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa ibada ambazo zinazuia adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala zisiwapate wanadamu ni kathratu salati ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni watu kukithirisha kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ibada maalum, ibada ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Allah jalla fi ula, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah jalla fi ula pamoja na malaika wake wanamsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Imam Ibn Ata'illah As-Sakandari rahimahullahu ta'ala asema, man fatahu kathratu siyam, yule ambaye atapitwa na kukithirisha ibada ya saum wal qiyam, pia ibada ya kusimama usiku akawa hafanyi, hana saum, hana qiyamul layl, mtu huyu asiyekuwa na ibada hizi, falyushghil nafsahu bisalati ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, aishughulishe nafsi yake pamoja na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa innaka law fa'alta fi umrika kulla at-ta'at, kwa sababu lau wewe utafanya katika umri wako wote matendo yote ya taa, yani katika umri wako ukatekeleza taa zote, thumma salla Allahu alayka salatan wahida, kisha Allah akakuswalia wewe mara moja. Imekuja katika hadithi, yoyote mwenye kumswalia Mtume sallama marra, salla alayya marra, yoyote mwenye kumswalia Mtume mara moja, sallallahu alayhi biha ashra, Allah anamswalia mja huyo kwa swala hiyo moja, anamswalia mara 10. Ibn Ata'illah as-Sakandari anaeleza kwamba lau wewe utafanya ibada zako zote unazozijua wewe, alafu ukamswalia Mtume mara moja, basi hiyo swala yako hiyo, rajahat tilka as-salatu al-wahida ala kulli ma amiltahu fi umrik min jami'i at-ta'at. Lau Allah atakubalia swala yako ya Mtume moja tu, basi swala yako hiyo itazidi uzito wa ibada zako zote ulizozifanya kuanzia ulipobaleghe mpaka ulipokufa. Liannaka tusalli ala qadri was'ik, kwa sababu wewe unaswali kwa kiasi cha uwezo wako. Wa huwa subhanahu wa ta'ala yusalli ala qadri rububiyyatihi, na Allah anasali kwa kiwango cha ukubwa wake na utendakazi wake subhanahu wa ta'ala. Hadha in kanat salatan wahida, hii ni pale inapokuwa umemswalia Mtume mara moja tu. Idha salla alayka ashran bikulli salah, je Allah anapokuswalia mara 10 inakuwaje? Je, Allah subhanahu wa ta'ala anapokuswalia mara 10 inakuwaje? Kwa sababu wewe ukimswalia Mtume, Allah anakuswalia mara 10. Tukubaliane kwamba ukimswalia Mtume mara moja unaswaliwa mara 10. Angalia faida inayopatikana hapa. Allah katika zile mara 10 akikubalia swala yako moja tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo swala moja ni bora kuliko ibada zako zote ulizozifanya, sababu ni ibada ambayo Allah ameitia tiki. Na ibada ya kumswalia Mtume, ndugu zangu Waislamu, ni ibada kubwa sana. Al-Imam Sahal At-Tustari rahimahullah ta'ala asema, as-salatu ala an-nabii sallam afdalul ibadat, kumswalia Mtume ni ibada bora kabisa. Kwa nini kumswalia Mtume ni ibada bora? Lianna Allah ta'ala tawallaha, Kwa sababu Allah ameitawala jambo hili, amelitawala jambo hili. Jambo la kumswalia mtume Allah mwenyewe analitekeleza, wa malaikatu, lakini si yeye, yeye pamoja na malaika wake wote wanamswalia mtume. Thumma amara biha almu'minin, kisha Allah akawaamrisha ibada hii pia waumini waifanye. Wasairu alibadati laysat kadhalik, na ukichunguza ibada zingine zote zilizobaki hazipo hivi. Ibada ya kumswalia mtume ndiyo ibada pekee ambayo Allah mwenyewe yuaifanya na malaika wanaifanya, na Allah amejua uzito wake na kheri yake, akawaamrisha waja wake pia ibada hii waifanye. Kwa hiyo ni ibada inayofanywa na Allah, inafanywa na malaika, na tumeamrishwa na sisi pia tuifanye, kumswalia mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala asema, man arada inshiraha sadr, yoyote anayetaka kifua chake kikunjuliwe, wa ghufrana dhanb, yoyote anayetaka madhambi yake yasamehewe, wa tafrija al-kurab, yoyote anayetaka kupewa faraja na kupewa nafuu katika dhiki zinazompata, wa dhahaba al-ham, yoyote anayetaka kuondoshewa huzuni alizokuwa nazo, falyukthir min as-salati ala an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akithirishe mja huyu kumswalia mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Watu wanatakiwa wakithirishe sana kumswalia mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na tukisema kumswalia mtume, hatujakwambia uchukue piano, uchukue na gitaa na nai, ujifunge kitambara cha kwenye kiuno, ukate kibega msikitini. Hatujasema hivyo. Aya imetaja kumswalia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sio kuchukua ala za mziki na kupiga nyimbo kwa usemi kwamba tunamswalia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Badala yake tutakuwa hatumswalii mtume, bali tunamfuata sheitani katika wito wake wa kuwapoteza watu. Kuna fikra potofu kwa watu na ni chuki iliyopandikizwa kwamba eti ahlus sunna wal jamaa salafiyin, wengine wakawabandika jina la mawahabi kwamba hawamswalii mtume sallallahu alaihi wasallam na kwamba wao wanamchukia mtume. Wengine wakajua kwamba kumswalia mtume ni kushika twari na kupiga. Kila mmoja akawa na tafsiri yake, lakini haki ya kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam ni hivi anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba watu wamswalie mtume vile ambavyo mtume mwenyewe amefundisha. Mtume sallam amefundisha namna ya yeye mwenyewe kuswaliwa. Ikiwa ni kwenye swala isomwe Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Na swala ya Allah subhanahu wa ta'ala na salam aswaliwe mtume sallam kwa namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia. Tusimswalie mtume vile tunavyotaka sisi. Sasa hii ni dhana ambayo lazima tuifute, kwamba eti wanaoitwa mawahabi hawamswalii mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kweli, sababu sisi tunamswalia mtume katika swala zetu, tunapokuwa peke yetu tunamswalia mtume sallam, na anapotajwa mtume lazima kila mmoja aitikie sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu wakaelewa kwamba kumswalia mtume ni aina fulani ambayo watu wanatakiwa kuifanya. Haya ni makosa na huu ni ufahamu wa kimakosa, ndugu zangu Waislamu. Miongoni mwa ibada ambazo zinazuia matatizo, zinaondoa dhiki, zinaondoa huzuni ni kumswalia mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni baadhi tu ya ibada zinazoweza kuondoa matatizo na dhiki za mtu. Umepatwa na dhiki ya kimaisha, umepatwa na huzuni, umepatwa na msiba, una furaha, una amani. Jambo la kwanza, mtake msamaha Allah, huenda kuna mahali umemkosea. Jambo la pili, kithirisha kumswalia mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nas'alu Allah ta'ala bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsanahu. Allahumma habbib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.